Omba Mungu kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue ndugu yetu na kumwingiza kwenye uzima mpya. Amfanyie huruma katika hukumu, apokelewe na mauti na kusamehewa madeni yake, apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa mchungaji mwema, na hivyo astahili kuipata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamii ya mfalme wa milele.
Ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu, kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu.
Mtakatifu ulibatizwa, Bwana ayakamilishe yote aliyoanzisha kwako ulipobatizwa. Amina. Wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi. Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Amina.
Basi karibu ndugu wachache waweke udongo kabla ya kuendelea. Antoni, uandikwe ishara ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, amani kwako.
Amen.
Marehemu Anthony Mgaya alizaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Moronga. Shule. Marehemu alisoma shule ya msingi Moronga mwaka 1985 hadi 1991. Alifanikiwa kupata sakramenti ya ubatizo na kipaimara. Mwaka 1993 hadi 1996 alisoma katika chuo cha makatekista Madunda. Kazi. Marehemu baada ya kuhitimu mafunzo ya ukatekista alipewa kufanya kazi ya utume katika kigango cha Moronga hadi mauti ilipomkuta. Ndoa. Marehemu alifunga pingu za maisha mwaka 2004. Ugonjwa. Marehemu aligundulika kuwa na tatizo la afya ya akili katika hospitali ya Ikonda kuanzia mwaka 2003, yani 23, yani mwaka jana. Hivyo tatizo la afya ya akili ndilo lililopelekea kifo chake. Familia. Marehemu ameacha mjane na watoto watano, ikiwa wa kiume watatu Na wa kike wawili. Shukrani. Familia ya marehemu inawashukuru waganga wa hospitali ya Ikonda, serikali ya kijiji cha Moronga, paroko wa parokia ya Kipengere na wananchi wote kwa shughuli nzima ya kumhifadhi na kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.